Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Bwana, hapa mjini sasa hivi unaambiwa kwamba changamkia fursa wewe. Yaani unapoona fursa bwana, afanye kuichangamkia, maana unaweza ukakaa kimya alafu mwisho wa siku akatokea mtu akachukua fursa ambayo ilibidi uipate wewe. Nadhani wengi sana tunafuatilia vizuri waigizaji pamoja na waimbaji wa Bongo Flava. Tasnia hizi mbili bwana zimekuwa na mambo mambo fulani hivi ambayo watoto wa mjini wenyewe wanawaita kwamba ni udangaji. Bwana, hili jambo kwa sasa hivi limeonekana kuwa ni jambo fulani ambalo ni la kawaida kwa masuperstar wa kike, na ni jambo ambalo haliwashangazi watu kwa sasa hivi. Limeonekana kuwa ni jambo ambalo linachukuliwa simple simple sana. Bwana, tumeweza kuona mastaa wengi wakiwa wanatoka na watu maarufu na watu wakubwa ambao wana mitonyo yao hapa mjini, yani ni watu wenye majina majina. Mastaa basi wamekuwa wakijichomeka sana katikati yao na kuanzisha nao mahusiano ya kimapenzi. Sasa jambo hili bwana limeweza kuhappen kwa mdada huyo hapa Linah Sanga kutoka ndani ya kiwanda cha Bongo Flava. Nadhani wengi sana tunamfahamu Linah kutokana na muziki wake, vile ambavyo anajibrand. Bwana Linah ni mtu fulani hivi ambaye ana heshima kubwa sana ndani ya muziki wa Bongo Flava, lakini sasa leo ameweza kuwashangaza watu kwa mjini Instagram kupitia akaunti yake mwenyewe kabisa ambayo haijahakiwa. Ni akaunti yake anayoimiliki Linah Sanga, ni akaunti yenye followers takriban milioni 5 hivi. Linah bwana ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha yeye akiwa pamoja na Bernard Morrison ambaye sasa hivi ni mchezaji wa timu ya Simba. Bwana, baada ya Linah kuweza kuposti picha hiyo hapo ambayo kama unavyoiona hapo ni picha ambayo iko romantic, ni picha inamuonesha Bernard Morrison akiwa amekaa kitandani, lakini pembeni yake Linah akiwa amekaa na wakionekana wakiwa wanacheza PlayStation hivi kama wanashindana. Bwana, picha hiyo hapo imeweza kuwa gumzo kubwa sana huko mjini Instagram, huku watu wengi wakimwambia Linah, inawezekana labda yeye huenda ndio sababu ambayo imemfanya Bernard Morrison aweze kuhamia katika timu ya Simba. Maana Linah aliweza kuposti picha hiyo hapo na kuambatanisha na ujumbe mfupi tu, ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: karibu Simba BM3GH, yani akimaanisha kwamba karibu Simba Bernard Morrison. Maana hili jina ambalo nimeweza kusomea ni jina ambalo Bernard Morrison anatumia katika akaunti yake ya Instagram, na ni jina ambalo watu wengi sana nadhani tunalifahamu, watu ambao tunamfuatilia Bernard Morrison kupitia mitandao ya kijamii. Bwana, baada ya Linah kuweza kuandika ujumbe huo, mashabiki wameweza kutua kwenye posti hiyo hapo ya Linah na kuweza kudondosha jumbe zao, huku wengi wakionyesha kushangazwa na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi baina ya Linah pamoja na mchezaji huyo hapa Bernard Morrison. Maana huyu hapa kwanza yeye aliweza kudondosha comment yake ambayo ilikuwa inasomeka hivi: du, madada zetu wa Bongo Movies bwana, hatari sana kwa kutumia fursa, mnatisha sana. Lakini pia mwingine huyo hapa yeye kwa upande wake aliweza kudondosha comment iliyokuwa inasomeka kwamba mshaanza shobo wa Bongo bwana, mtakuja vamia vibaka. Ila mwingine huyu pia yeye aliweza kuandika kwamba Morrison naye hata hashiki paja, anang'ang'ania padi tu, hehe. Yeye aliweza kumaliza ujumbe wake kwa kuandika hivyo. Ila mwingine huyu hapa aliweza kuandika hivi: kwa matajiri ni kwa matajiri jamaa, kumbe white alafu handsome. Bwana, ni ujumbe fulani hivi ambao umebeba utani ndani yake, maana kama tunavyomfahamu kwamba Bernard Morrison ni mtu fulani hivi ambaye ana muonekano wa kiblack, yani muonekano halisi kabisa wa Kiafrika, lakini huyu jamaa ameweza kumwambia kwamba kumbe Bernard Morrison ni mweupe bwana. Lakini pia mwingine huyu yeye kwa upande wake aliweza kudondosha ujumbe uliokuwa unasomeka hivi: wabongo kwa kushawishi shobo zishaanza, mtammaliza bure. Lakini pia mwingine huyu yeye aliweza kudondosha ujumbe uliokuwa unasomeka kwamba ndo mnamfanya saini mikataba ovyo ovyo, mtamuua huyu. Ila pia mwingine huyu aliweza kudondosha ujumbe uliokuwa unasomeka, kumbe ndio maana hataki kwenda kwao. Sasa dada yetu magetoni kwa msela umefata nini? Da jamani. Yeye ujumbe wake aliweza kumaliza hivyo, na ndio mtu wa mwisho ambaye Nimeweza kusogezea hapa kwenye jumbe ambazo ziliweza kudondoshwa katika posti ya Linah huko mjini Instagram juu ya picha hiyo hapo ambayo aliweza kuambatanisha na ujumbe uliokuwa unaonyesha kumkaribisha Bernard Morrison ndani ya timu ya Simba. Bwana, kwa upande wako hii kapo ambayo imeweza kuwa hot sana hapa mjini kwa sasa hivi, yani kapo mpya ambayo imeweza kuingia hapa town, wewe unaionaje? Dondosha ujumbe wako hapo chini, lakini pia tu nachokwambia ni kwamba usiondoke bila kusubscribe kisha turn on notification ili usiweze kupitwa na stori zote za hapa town, maana mji una mazito sana.